Ambacho Allan Okello alikifanya alihitajika akifanye tangu kipindi cha kwanza. Ni vile tu mahesabu yawezekana ya mwalimu na mipango ya mwalimu haikuwa hivyo. Mara nyingi wakawa wanapokea mipira wanalazimisha kuingia kwenye box, na kwenye box ni ngumu sana kwa sababu ya vile ambavyo walikuwa wengi wanajicontain kwenye box. Nimekwambia 4 to 4 to 4. Kuna muda anashuka Ken Ali Mwambungu anakuwa watu watano. Kuna muda Kevin Tondi Junior naye anashuka vile vile, wanakuwa watu sita. Kwa watu sita kwenye box ambao una washambuliaji wako wanne watatu ni ngumu sana kupata chochote. Lakini umeona namna ambavyo second half mabadiliko ya kumweka Sheana Hamisi Ibrahim ameweza kuwabadilishia Young Africans options, amewapa options Young Africans kivipi? Sheani ni mzuri kwenye shooting, anaweza kushuti kuanzia nje. Nafikiri hata ile pass ambayo ameenda kuipiga kwa Allan Okello, inawezekana Kemsoi kuwa anawaza anaenda kushoot, lakini akamtafuta Allan Okello. Mimi nilichokipenda kwenye lile bao ni receiving na turning ya Okello. Unajua akapokea mpira akiwa ameangalia katikati mwa uwanja na katana kana na maamuzi ya kushuti haraka. Ni si kwamba KMC walifeli, ni kwamba Young Africans waliukumbuka ubora wao kwenye hiyo moment.